إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا.
توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق،
وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا.
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال، وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهواك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفا. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا،
فلا خير في ود يجيء تكلفا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad. Ndugu zangu watazamaji mnaotutazama kwa hivi sasa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Yatim, kwa mara nyingine tena tuko kwenye kijiji cha Chanagande, kijiji cha Chanagande kwenye jengo letu la madrasa. Jengo hili maarufu, madrasa hii yafahamika kama madrasa ya chini ya mti. Kwa nini chini ya mti? Kwa sababu asili yake ilikuwa ni chini ya mti. Harakati zikafanywa, taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaingia, Al-Yatim Project Group tukasimama. Basi kwa jumla ya yote hayo kukaweza kupatikana jengo hili ambalo laendelea kwa hivi sasa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, karibuni karibuni, nikisema karibuni ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atakapo amua lifunguliwe rasmi litafunguliwa, lakini kwa madhari ya kibinadamu tunavyoliona haliko mbali insha Allah kufunguliwa. Leo tumefika tena Chanagande kwenye jengo hili la madrasa baada ya kupokea amana kutoka kwa mama yetu mpenda kheri, Allah amjaze kila la kheri, aliyoko Mombasa. Mama yetu huyu yuko Mombasa na amekusudia mwenyewe tabaruku yake hii iingie kwenye jengo hili. Ndio leo tumefika katika jengo hili kuja kuleta mifuko ya simiti hii mnayoiona na bloki za madirisha hizi mnazoziona, ndugu zangu watazamaji. Simiti hii na vidirisha hivi mnavyoviona ni amana kutoka kwa mama yetu aliye Mombasa, ambaye ameweza kukusudia amana yake ifike katika madrasa hii. Walillahi alhamd, Allah ametuwezesha leo, hatua zimeinuka, tumeweza kuifikisha amana hii. Hatuna la ziada. Mimi na ndugu yangu Al-Yatim Project Group tukiwa tumeongozana na ndugu yetu mwingine akiwa nyuma ya kamera, tumekuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo. Allah ampe kila la kheri, Allah ampe siha, Allah ampe afya, Allah amfungulie mambo yake. Tukiwa tumefika katika kijiji hichi na mzee wetu huyu ndiye mwenyeji wa kijiji hiki na ndiye msimamizi wa jengo hili. Kwa pamoja tu sisi hatuna la ziada, ila tutasema Mwenyezi Mungu amfungulie mama yetu huyu kila milango ya kheri. Mwenyezi Mungu amtilie baraka mama yetu huyu kwenye kipato chake.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe afya na siha njema mama yetu huyu.
Amin.
Mwenyezi Mungu ikifika kesho siku ya hisabu amwekee kwenye mizani ya hasanati zake.
Amin.
Amin, amin, amin. Wa sallallahu ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.